Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat ila akhir al-aya. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nachukua nafasi hii mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema zake mbalimbali, lakini pia nachukua fursa hii vile vile kumswalia na kumtakia rehma na amani tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa namna ile ambayo naihusia nafsi yangu, Allah Allah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana sana tuwe ni wenye maisha ya uchaji mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi yatukute ilhali sisi tunatajika kuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiongeza juhudi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa za mwanzo mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Niendelee kukumbusha kwamba bado tupo katika mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa Shawwal, mwezi ambao tunatakiwa pia tufunge siku sita. Inawezekana kuna watu wameifunga mubashara baada ya Idi, lakini kuna wengine mpaka leo bado. Nichukue nafasi hii, jitahidi ndugu yangu Muislamu kutoziacha fursa kama hizi zinazokuja pasi na kujua kwamba zitarudi tena. Mwenyezi Mungu anatupenda sana sana sana. Ametupa siku sita katika mwezi wa mfungo mosi tuzifunge, bado hatujachelewa. Ikiwa bado hujafunga, usije ukaniona mtu kama wa ajabu, na haki ya kukukumbusha wewe na mimi tuzifungeni hizi siku mpaka mwezi huu kisha uwe nazo zimetupita. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao tunasikia maneno na tukayafuata alikuwa mema. Lakini la pili, nichukue nafasi hii pia kusisitiza kama tuliosema katika Ijumaa iliyopita, tuendelee na maisha yale yale tuliokuwa tumeyaishi katika siku 29 au 30 za Ramadhani iliyopita. Maisha yalikuwa mema, maisha bora, maisha yenye thamani, maisha yenye kutajika, maisha ya kila aina ya sifa njema. Tumeishi tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku mchana, ikiwa tunakwenda sambamba na saumu zetu. Maisha haya ndiyo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi, na wala tusione Ramadhani imepita basi tukarudi kule tulipotoka. Bado tuko katika mwezi wa mfungo sita, mfungo mosi. Pia nachukua nafasi hii kulikumbusha hilo. Wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa mujibu wa aya niliyotanguliza kusoma, aya ya mwisho mwisho katika Suratul Fatih, Mwenyezi Mungu anawasifu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun Rasulullah, Muhammad yeye ni mjumbe wa Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na mtume, ma'ia, walladhina ma'ahu, na wale wako pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie nasi katika hao. Sifa zao ashiddau ala al-kuffar, ni madhubuti mbele ya wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamahum bainahum. Akaleta kitu hiki ninachotaka kusema.
Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Katumia fi'lu mudhari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarahum, always, wakati wote, kipindi chote, katika mazingira ya aina yoyote, tarahum, utawaona namna walivyo, rukaan, ni wengi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa swala zao, sio katika Ramadhani tu. Tarahum, wakati wote, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, utawaona rukaan sujadan, ni wenye kuswali. Zimetajwa sehemu mbili za katika swala kuonyesha ni swala yote, ni wengi wa kurukuu, ni wengi wa kusujudu. Manake anytime always, si jua si mvua, si Ramadhani nje ya Ramadhani, tarahum, wewe utawaona waliokuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwani, wakati wote wanatafuta fadhili na fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, nyuso zao ndio alama yao ya kuonekana kwao, kwa sababu ni watu wa ibada, ukiwaona anytime. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Tusitofautishe nyakati za ibada kwa kuzingatia muda, sasa ni Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hili la pili nimeliona nilizungumze. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tuhakikishe mfungo mosi ya ujesha umepata siku 6. Ni ibada tulioletewa sisi. Lakini cha pili, kama usibadilishe maisha yako, maisha yale tulioishi katika Ramadhani tunatakiwa pia tuyaendelee, kwa sababu hata maswahaba walikuwa hivyo. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna, yani wakati wowote wao wanatafuta fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Allahumma anta rabbuna. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu wakati na saa na muda na popote tutakapokuwa, mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute sisi katika mazingira ya uchaji. Ya Rabbi, tunakuomba utajalie sisi min ibadikal muttaqin. Ndugu zangu, tumalize mazungumzo yetu mafupi ya leo kwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratul Isra namba 36. Mwenyezi Mungu anatuasa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kabla sijaisema na kuifasiri aya hii ambayo ndio itatumalizia hotuba yetu ya leo, nitangulize maneno haya kama njia ya kusisi kupata kuielewa aya hii. Waislamu, dini hii sisi imetufikia kiuwepesi sana, sisi nyepesi. Kuna walioipata dini hii kwa kuzaliwa na baba na mama Muislamu, naye akajikuta Muislamu. Kuna wengine wanaipata kwa kusikia mawaidha tu, Hakuwa Muislamu, lakini kamsikia Walidi siku moja, maneno yakafika katika kifua chake, Mwenyezi Mungu akaleta hidaya katika nyoyo, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tumeipata dini kiwepesi sana. Wenzetu waliotangulia, nikizungumza maswahaba na waliokuja baada yake, wamepata Uislamu kwa taabu sana. Waliupata Uislamu katika kipindi ambacho taskutul alsina wa tantiqul asinna, taskutul alsina wa tantiqul asinna, yani waliipata katika kipindi ambacho ndimi zinakaa kimya, panga ndio zinazotamka na kuzungumza. Waliipata Uislamu kwa ncha ya upanga. Hawakula, hawakunywa, hawakukaa, hawakusimama, hawakulala. Wakati wote wao wanapambania dini hii nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyowasifu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini walipatikana watu kwa kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walimtekelezea Mwenyezi Mungu ahadi kwamba sisi tutasimamisha Uislamu. Sadaqu ma ahadullah wa minhum man qada nahba, kuna waliokufa katika hilo, wamekufa watu kabisa, kuhakikisha mimi na wewe tunakuwa Waislamu, kuhakikisha mimi na wewe leo tumetulia hapo, tumeelekea kibla, tunasikiza hutuba kama hivi nyepesi ili tumwabudu Allah. Wa minhum man qada nahba, walikufa watu. Wa minhum man yantazir, wengine walikufa kidogo kidogo. Chukua kisa hichi, Handhala ibn Abi Amr, mmoja katika maswahaba. Vinamalizika vita vya Uhudi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi kila baada ya maaraka akituma task force kwa ajili ya kutathmini matokeo ya vita. Kilipita kikundi kikamkuta mmoja katika maswahaba amekufa, lakini badala ya mwili wake kuchuruzika damu ukawa ukitona maji chapa chapa, mwili mzima maji, kafa lakini hana damu. Wengine wote madamu. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi huyu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna sahibakum hadha nazala al-ma'araka wa huwa junubun lam yastakmil ghuslah fajaat al-malaika fastakmalat ghuslatahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yenu huyu amekuja katika vita hii hali ya kuwa ana janaba, hakukamilisha josho, akaja vitani. Baada ya matokeo haya ya kustashhidi na kufa katika vita hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akawatuma malaika wakaja kukamilisha josho lake. Ndo haya maji mnayoona, ameoshwa na malaika. Ilikuwaje? Handhala hadha ibnu Abi Amr alioa usiku wa harusi. Wote mliooa mnajua usiku wa harusi na mnavyokuwa ni usiku maalum. Asubuhi anaamka katika usiku ule ili akaoge apate kuswali alfajiri. Anasikia mnadi ukinadi vita vya Uhudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataja watu waende katika vita. Amepiga kata ya kwanza, Kabla hajakamilisha mwili wote kuingia maji, ikampitia katika fikra zake, nikiendelea kuoga nitachelewa safari ya vitani na wenzangu watakuwa washaondoka. Akajivisha kanzu yake, akaingia barabarani, akakutana na wenziwe, kenda vitani, kapigana katika hali hiyo na akafa vitani. Siku ya harusi, usiku muhimu sana. Lakini angalia mapenzi ya dini na mapenzi ya kututizama sisi tutakaokuja baadaye. Kasahau kukamilisha josho, kamuona Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kupigana vita vile na akafa. Faida yake Mwenyezi Mungu akamletea malaika akamuosha. Nimeleta kisa hichi kuonyesha namna gani wenzetu wamepata tabu kuupokea huu Uislamu. Mimi na wewe kazi yetu nyepesi tu, hapa tulipo ndo tunaupokea Uislamu. Kwa mimi kusema maneno haya na wewe umekaa unasikiliza tu, sio kama wenzetu, kama nilivyosema, waliupokea Uislamu fi hini allati taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna. Ndugu zangu, maana ya kuleta aya hii, tuikamate hii dini kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad, addu alaiha bin nawajidhi, tuikamate kwa magego, na muda tunao, na kama tunaitaka vizuri basi tuipitie katika hizo hizo njia nyepesi hizo tulizokuwa nazo sasa, sio hizo kusoma tu. Tukaeni tusome Uislamu. Nasema maneno haya kwa sababu leo kila mmoja ana haki ya kuwa yeye ni msemaji katika Waislamu. Haya ni makosa sana, ni kuudharau Uislamu, kumdharau Mwenyezi Mungu na hata kujidharau na sisi wenyewe katika kitu chetu. Mtu anayetaka kuuzungumzia Uislamu basi ausome. Watu wapo, sisemi tupo, watu wapo. Hebu nenda kakae basi. Nimesema pahala juzi, huwezi wewe ukauzungumzia Uislamu kwa nafasi hiyo uliokuwa nayo kwamba eti mawaidha haya hapa sasa yanakutosha ikawa wewe ni msemaji wetu. Umeondoka hapa ikawa tayari. Hapana. Nilitoa mfano pahala juzi, tanisame muda unakwenda, lakini ndio tunaambizana kwa sababu tunayaona hayo. Kila mmoja sasa ni msemaji katika dini, na wengine sisi ni mas'ul inda Allah, Mungu atatuuliza. Umma huu mmekaa wote mmetega sikio kunisikiliza mimi na macho yenu kunitizama, ni lazima nifanye mambo.